Tumetoa mifano mbalimbali tunapozungumza. Mfano ni kauli ya Abdullah ibn Mubarak ambaye huyu ni tabi'i rahimahullahu ta'ala, maneno ambayo ameyataja al-Imam Muslim katika muqaddima wa sahihi yake pale aliposema da'u hadith Amr ibn Thabit fa innahu kana yasubbu salaf. Ikiwa yeye ni tabi'i anawaambia wanafunzi wake acheni hadithi za Amr ibn Thabit, msisimulie kwa watu, kwa sababu Amr ibn Thabit kana yasubbu salaf. Salaf ni kina nani? Masahaba. Salaf ni masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tamko hili sasa limetumika sana katika vitabu. Nimesema nikijaamua kuzungumza nitazungumza kidogo kwa vitabu. Ukitazama maneno haya katika Sahih Muslim kama nilivyosema, ameyataja Imam Muslim, lakini pia al-Imam Muslim ana maneno yake mwenyewe, achia kwamba haya ni maneno ya Abdullah bin Mubarak. Al-Imam Muslim ana maneno yake akizungumza kuhusiana na salaf. Al-Imam Muslim rahmatullahi ta'ala alayhi ni maarufu katika msimamo wake katika masala ya an'ana. An'ana ni isnadi iliyokuja ndani yake katika wapokezi ametumia an fulani. Al-Imam Muslim anaona kwamba ni isnadi hiyo ni isnadu muttasil, kwa sharti huyu alotumia an kutoka kwa huyo fulani ayo waliishi katika wakati mmoja, almuasara, waliishi katika asri moja, alafu iwezekane kukutana, imkanu liqa. Tukitazama umri wa huyu na huyu, hayawezekana walikutana hii asri walioisha na hivi umri zao ile, kuna uwezekano walikutana. Al-Imam Muslim anaona yatosha kuwa isnadi hiyo ni muttasil. Kwa hiyo an Al-Imam al-Bukhari na wengine kama kina Ali ibn Madini wanaona isnadi iliyokuja kwa an iwe na ili tuseme hii isnadi hapa ni muttasil, pana maunganiko hapa, iwe huyu alotumia an kutoka kwa fulani iwe waliishi pamoja, alafu iwe kulithibiti kukutana alau mara hii moja. Kwa al-Imam Muslim yeye huo msimamo haukubali, kwa ikawa anapinga wenye msimamo huo kwa maneno kidogo magumu. Tanzania kama wanawapinga sio maulama au sio watu mabingwa yawezekana kuliko yeye katika ilmu ya hadithi. Kwa hiyo sitosoma kwa sababu sio mada yetu, lakini akafika kusema wama alimna ahadan min a'immati salafi mimman yasta'milu al-akhbar wa yatafaqqadu sihhata al-asanid wa saqamaha mithla Ayyuba as-Sakhtiyani wa Ibn Aun wa Malik bin Anas wa Shu'bah bin Hajjaj wa Yahya bin Sa'id al-Qattan wa Abd al-Rahman ibn Mahdi wa man ba'dahum min ahli al-hadith. Fattashu an mawdi' as-sama'i fi al-asanid kama idda'ahu alladhi wasafna qawlahu min qabl. Sasa akawa anasema sisi, anasema ma alimna, hatujajua yoyote, hatumfahamu yoyote katika immati salaf. Hapo ndo mahali shahid. Haya mengine yote huko hayana kazi sana mpaka mwisho. Lakini anasema hatujamjua yoyote katika immati salaf. Al-Imam Muslim anatumia as-salaf kwamba kuna maimamu wa salaf, aimmatu salaf, alafu akawataja mfano katika wale ambao wanazitumia habari Na wanapekua na kufuatilia usahihi wa isnadi na udhaifu wake. Mfano Ayyub As-Sakhtiyani kamtaja, mwingine wa Ibn Aun, mwingine wa Malik ibn Anas, wa Shu'bah ibn al-Hajjaj, wa Yahya ibn Sa'id al-Qattan. Hawa wote ni katika aimatu salaf ambao si masahaba, lakini ni katika wale waliofuata masahaba kwa ihsan katika qurun al-mufaddala. Hawa anawataja al-Imam Muslim kwamba hawa ni katika aimatu salaf, mpaka mwisho akasema fattashu an mawdi' as-sama', yani hatujamjua yoyote katika hawa amepekua pekua ile sehemu ya samaa fil asanid, kama da'ahu alladhi wasafna qawlahu min qabl, kama alivyodai yule ambaye tumeitaja kauli yake hapo kabla. Japo alikuwa hasarih kama ni al-Imam al-Bukhari, sasa alikuwa ana adabu. Wenzetu walikuwa wanaradiana lakini wana adabu. Hawa ni salafi kwa salafi, kwa walikuwa wana adabu. Leo radi zetu masalafi kwa salafi kitama zimetoka adabu zile ya rudud baina salafiyin mimman wasafna qawlahu qabl, au sio? Haya, hiyo ni sehemu ya mwanzo. Al-Imam Muslim ametaja neno salaf, aimmati salaf. Lakini pia al-Imam Muslim kabla ya maneno haya hapo mwanzo alisema fa in idda'a qawla ahadin min ulama'i salaf bima za'ama min idkhali sharitati fi tathbiti al-khabar tuliba bihi walan yajida huwa wala ghayruhu ila ijadihi sabila. Anasema kama atadai huyo mwenye kudai kwamba ili kwenye anana kuwe na al-muasara na kuthibiti nini al-liqa, kama atadai qawla ahadin min ulama'i salaf, kauli yoyote katika ulama'i salaf. Tizama hao wanaozuoni, yani al-Imam Muslim alikuwa anaona yani iko hujja kwa ulama'i salaf kama kuna mambo ameyazungumza. Ukisoma bwana raha sana. Sasa anasema huyo aliodai hivyo kama atasema kuna kauli ya maulama wa kisalaf bima za'ama min idkhali sharita, kwa yale aliyodai kuingiza hiyo sharti fi tathbiti al-khabar, katika kuidhibitisha khabar. Sharti gani? Thubutu liqa tuliba bihi, atatakiwa ailete. Kama kuna ulama salaf waliosema alete, wala yajida huwa wala ghayruhu ila ijadihi sabila, nasema hawezi pata yeye wala asokuwa yeye kama ana mwenzie fi ijad au ila ijadi, katika kuileta hiyo kauli sabila, hawezi pata njia, hawezi fikia huko. Mahallu shahid ulama nini? Ulama salaf. Kwa hiyo utaona neno hili limezungumzwa sana na aima na maulama sehemu nyingi. Sina haja sana ya kutumia muda mrefu sana, lakini Al-Imam Shatibi kadhalika katika Al-I'tisam, aya niliyosoma hii tumesoma ni sahihi Muslim hii, amin ni sharh ya sahihi Muslim ya Al-Imam An-Nawawi. Kwa haya maneno ya Al-Imam Muslim inapatikana katika mukaddima yake. Hii kitabu changu ni ukurasa wa 280 aya ya pili, na yale ya mwanzo ambayo niliyatanguliza ma alimna ahada min a'immati salafi ni ukurasa wa 284 katika sharhi ya Muslim hii ya al-Imam an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi, ambao ni mujallid wa kwanza. Na nitakuja kusoma maneno pia al-Imam an-Nawawi mwenyewe ambaye ni ash-Shafi'i, ambaye ni sahibu al-Muhadhab, si ndio? Sahibu ايش al-Majmu', si ndio? Sharh ya Muhadhab nitakuja kumsoma pia na maneno yake, pia naye ajua kama kuna salaf. Lakini mashafi hawa bwana, mashafi hawa hawajui au wajitia hamnazo, kwani hawajui au ni hamnazo tu hawa? Sasa al-Imam Shatibi rahmatullahi ta'ala alayhi ukisoma katika al-I'tisam ametaja pia na maneno ameyataja Anasema kama rawa Al-Imam Shatibi anachukua maneno kutoka kwa Al-Hasan, na baadhi yao wanasema katika al-Makhtuta imekuja an Anas. Al-Imam Shatibi anasema qala, amesema imma Al-Hasan al-Basri au Anas ibn Malik, law anna rajulan, yani Anas ibn Malik imma au Al-Hasan al-Basri, anasema law anna rajulan adraka as-salaf al-awwal, law kama wale watu, law kama mtu afan, law mtu yoyote angali diriki, angali wadiriki na akawapata au kuwaona as-salaf al-awwal, engeli waona, thumma bu'itha al-yawm, kisha akafufuliwa leo, ma arafa min al-islam shay'a, asinge ufahamu Uislamu kwenye Uislamu kitu chochote, namna hali iliyobadilika katika zama hizo. Kwa anasema law anna rajulan adraka as-salaf al-awwal, wa salaf al-awwal ni masahaba, lau mtu angeliwaona yule aliwadiriki masahaba akawaona masahaba namna Uislamu wa masahaba ulivyokuwa, alafu akafufuliwa leo baada ya fitna na hawa na bid'a zilizoenea, basi anasema Al-Hasan al-Basri asingeli ufahamu, asingeli jua na kufahamu katika Uislamu chochote. Haya ni katika maneno pia ameyataja al-Imam Shatibi katika Al-I'tisam. Kitabu hichi au tabaa yangu mimi ni ukurasa wa 18, ukurasa wa 18. Utaona kwamba neno salaf lilitumika na maimamu wakubwa kuonyesha wale waliotangulia katika dini hii wakiwa masahaba au wakiwemo attabi'una lahum biihsan wa atba'u tabi'in. Na maneno ni mengi sana, yani ukisoma vitabu ni vingi. Sasa hapo ni kwa ufupi. Sasa tunapozungumzia madhhabu salaf, maana yake ni ile njia au mapito. Madhhab sababu ni ismu makan, madhhab ni sehemu mtu anakwenda, lakini muradi wake madhhab ni yale mapito ya kielimu waliopita, ni njia waliokuwa nayo watu katika mambo ya kidini, sharia, itikadi, madhhabu yao. Wewe ni madhhabu gani? Ni ile njia yako unaofuata katika dini. Neno hili linatumika kwa maana hiyo. Kwa tunapozungumza madhhabu salaf, Al-Imam Safarini rahmatullahi ta'ala alayhi anasema katika Lawami al-Anwar, ana maneno mazuri anasema, al-muradu bimadhhabi salaf ma kana alayhi as-sahabatu al-kiram, ni yale waliokuwa nayo masahaba watukufu ridwanullahi ta'ala alayhi, wa a'yanu tabi'in, na wabora wale katika tabi'in, lahum biihsan, lakini wale waliowafuata, wa a'yanu tabi'in lahum biihsan, wale waliowafuata wabora katika wale waliowafuata ambao ni wabora waliowafuata masahaba kwa ihsan, wa atba'uhum, na wale waliowafuata hao tabi'in, wa immatu din, na maimamu wa dini, mimman shuhida lahu bil imama, wale ambao wameshuhudiliwa uimamu wao katika dini, wa urifa idhamu sha'ni, ikajulikana utukufu wao, jambo lao, ukubwa wa jambo lao, fi dini, katika dini. Watalaqa an-nasu kalamahum khalafan an salaf duna man rumiya bid'a, watu wakapokea maneno yao, wale waliokuja wakapokea kutoka kwa wale waliotangulia pasi na kulembewa na kutupiwa sifa ya bid'a. Ila akhir kalamihi rahimahullahu ta'ala. Al-Imam Safarini anaeleza madhhabi salaf, manake ni njia, ni yale mafunzo waliokuwa nao masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale wabora katika at-tabi'un ambao waliwafuata masahaba kwa ihsan, yale mafunzo waliokuwa nayo, hiyo ndio madhhabu salaf. Wa atba'uhum, na wale waliowafuata hao kwa ihsan mpaka aimmatul huda, mpaka leo atakayekuwa juu ya yale mafunzo waliokuwa nao masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akayafuata mafunzo yale, akafuata njia zao kwa ihsan, huyo anaambiwa yuko juu ya madhhabi salaf. Kwa madhhabi salafi imeanza lini sasa? Yaani nyie mliosikiliza kwa haya maneno mshajua salaf ni kina nani, au sio? Sasa madhhabu salaf maana ni madhhabu ya nani? Ya masahaba. Yaani kabla hajasema al-Imam Safarini wewe ushaelewa. Sasa madhhabu salafi imeanza karne ya 4. Kweli anayezungumza maneno haya anazungumza amefanya utafiti wa kielimu au amekurupuka? Amekurupuka au ameamua kudanganya watu? Madhhabu salafi manake ni njia walikuwa nao masahaba wa Bwana Mtume. Na hawa wanaozungumza hivi soma Wahabi, kwa sababu Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab jamani kazaliwa mwaka 1115. Hawa tuliowataja, yani utofauti wake na Sheikh Muhammad bin Abdul ni qurun, ni karne zimepita, washazungumza madhhabu salaf. Yani hawa si mawahabi. Sababu nyewe madanganywa tu wahabi wahabi, hawa si mawahabi kwa madhhabu salafi. Sasa mimi nataka kusoma maneno ya al-Imam Shafi'i katika Ar-Risala. Leo nimekuja nayo Ar-Risala mbele yenu. Al-Imam Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi amezaliwa mwaka 150 au sio Hijria. Na al-Imam Ahmad yeye amezaliwa mwaka gani? Ha? 100 na ngapi? 164. 164, amekufa mwaka 241. Sasa al-Imam Shafi'i kwa maana ametangulia kuzaliwa kabla ya al-Imam Ahmad. Na al-Imam Shafi'i maana yake aliishi karne ya pili. Huyu bwana na madhhabu salaf imeanza karne ya ngapi? Ya 4. Al-Imam Shafi'i katika kitabu hichi Ar-Risala, hii taban nilikuwa nao mimi, ambao ni ina tahqiqi ya Sheikh Ahmad Muhammad Shakir, ambao hii ni Ad-Dar al-Alamiyya lin-nashr wat-tawzi', ukurasa wa 475. Al-Imam Shafi'i katika kitabu chake Ar-Risala, kitabu muhimu sana kwa Mashafi'i, akizungumzia usulul fiqh na mambo mengine mbalimbali. Kitabu hichi al-Imam al-Muzani ash-Shafi'i, ambaye ni mwanafunzi wa al-Imam ash-Shafi'i, amekisoma mara 50. Amekisoma mara ngapi? 50, min awwalihi ila akhiri, mara ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, 20, 40, 50. Al-Imam al-Muzani. Sio ukisoma kitabu mara ya mwanzo basi urudi tena toka pa darasa hicho ushakisoma toka mwaka ule wa mwanzo. Sio mwanafunzi wewe, mjanja mjanja tu, au unadharau, huna adabu. Yaani bora ukae nje kule kusikiliza usulu thalatha hapa au nawaqidul Islam, sababu ushasoma kwa shekhe wako. Hujajua njia za elimu. Elimu nao kazi. Sasa Al-Imam al-Muzani amesoma mara 50 hichi kitabu. Ukisoma Al-Imam Ibn Taymiyyah anasema wakati anazitafuta aya za as-sifat amesoma tafsiri 100, akaja akapata kauli moja ya sahaba iliyokhalifiana. Sitaki sana mbao kuingia. Ukisoma hawa na watu walikuwa wasoma, so sisi ujanja mwingi. Vijana ujanja ujanja tu yani. Pirika pirika, ujanja ujanja, maneno maneno.
Basi.